Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Baba Na kitu kingine Baba. Shataramanananane. Baba haufananishi. Oh, daddy. Inua sauti mwambie hafananishi. Haufananishi. Haufananishi. Baba, wewe ni mwenye nguvu wewe. Yesu, tunakuinulia sauti zetu Baba, wewe uliye mwingi wa rehema, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe uliye Mungu wa rehema, tunakuinua Oh, Baba. Oh yes, Lord. Baba, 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 Baba. Oh, na kitu tunatangaza haufananishi na kitu kingine. Haufananishi Baba yangu wewe, haufananishi Baba. Ile mana malala leleza. Kila mtu inua sauti mwambie hafananishi Baba yetu wewe. Yeah. Hakuna aliye kama wewe Baba wa rehema.
Na mwenye nguvu, twakuinua maana hakuna aliye kama wewe.
Sifa leo Bwana. All the glory.
Pokea sifa za mioyo yetu mchana wa leo, twakuinua, twakuheshimu maana wewe ni Mungu.
Ninakupa sifa Bwana. You are worthy to be lifted, O Lord. You are worthy to be exalted, O God.
Jina lako litukuzwe milele, jina lako liinuliwe, mfalme wa neema.
Mighty God, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ.
Pokea sifa za mioyo yetu. Wewe umeinuliwa zaidi ya wafalme wote.
We worship and we give you all the glory.
You are highly lifted up.
In the mighty no worthy, O God.
You are God Almighty. There is none like you.
Receive all the glory in the name of Jesus Christ.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu uwezaye mambo yote, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Asante Mungu wa neema, kwa sababu wewe ni Mungu katika nyakati zote, hata nyakati tuliyoko.
Yes. Oh, yes. Yes.
Bwana, twasema wewe ni Mungu.
Oh, yes.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na Jehova.
Yes, Lord. My God. Yes.
Twakuinua mchana wa leo tunapoenda kwa ibada hii, tunapoendelea.
Yes. Yes.
Mungu wa neema, pokea sifa za mioyo yetu.
Yes, Lord. Oh, my God.
Twakuinua na twakuheshimu, maana wewe ni Mungu muweza wa mambo yote.
Yes. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watazamaji na wanaosikiliza sauti hii, twamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupa asubuhi ya leo ama mchana wa leo, na ili tuweze kuleta neno la Bwana kwa watazamaji wetu na pia kanisa la Bwana kwa ujumla. Na tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu kutenda mambo ya ajabu na kutenda mambo makuu katikati ya shida nyingi na katikati ya mawazo mengi yanayoendelea, katikati ya maswali mengi yaliyoko katika ulimwengu huu. Tuna neno ya kwamba Mungu wetu bado ni mwaminifu kutenda mambo ya ajabu na kutenda mambo yasiyowezekana na mwanadamu. Mchana wa leo, kwa kifupi nataka kushare na kila mmoja wetu neno la Bwana katika habari ya kwamba sisi tumewekwa huru na ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Katika Zaburi 137 mstari wake wa kwanza hadi wa 4 kuna maneno yaliyoandikika mahali pale. Waandishi wa Biblia hawajatambua haswa ni nani aliyeandika sehemu hii ambayo ni ya Biblia. Maana Zaburi nyingi zimeandikwa na watu tofauti, Daudi na akina Musa na watu wengine. Lakini sasa Zaburi ya 137 wale ambao waandishi wa Biblia wanasema hakika haijulikani kabisa ni nani aliyeiandika, lakini na maneno mazuri, maana inaongea habari za watu wa Mungu walipokuwa wamewekwa katika slavery, walikuwa wamewekwa katika mateka ile ya Babiloni. Na Bible inasema ya kwamba by the rivers of Babylon they are set down, there we sat down, yea, we wept when we remembered Zion. We hanged our harps upon the willows and in the midst thereof. For there they that carried us away captive required of us a song, and they that wasted us required of a mead, saying, sing us one of the songs of Zion. Verse 4 asks, how shall we sing the Lord's song in the strange land? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mateka ya watu wa Mungu walioishi katika Yerusalemu, maandiko inasema Babylon wakatoka ili kuwateka nyara watu wa Mungu, na walipowapeleka kwenye miji yao katika kambi moja ya Babylon, the Bible says ya kwamba wakawaweka wakaanza kuwatesa watu wana wa Yuda ambao waliishi pale Yerusalemu, na wakawa wanawatesa sana. Na Bible inasema walipokuwa wakiendelea katika shughuli zao za kila siku, wakawa wanaimba nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The Bible says, by the rivers of Babylon, there we sat down, here we wept When we remembered Zion. Wakawa wale ambao walikuwa watesi wa wana wa Mungu, wale kundi la Israeli katika jamii moja ile ya Yuda. Maandiko inasema wakawa wakiwa kejeli, wakiwaambia ya kwamba mtuimbie nyimbo zile ambazo mlikuwa mnaimba kule Yerusalemu, nyimbo za Mungu wenu, ili mtufurahishe katika jina la Yesu. Nao maandiko inasema wakalia sana, wakikumbuka kwamba vinanda zao walikuwa wamezihang, wakikumbuka ya kwamba ile nyimbo hawangeimba mahali pale kwa sababu walikuwa katika utumwa. Initially they could not sing the song of their God in the slavery because the songs of their God ilimaanisha ya kwamba hao watu wako huru na hao watu wana nyimbo zile ni dhabihu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini wale watesi wao wakajua na wakatambua ya kwamba these people they sang songs kwa sababu ya Mungu wao, na kwa hivyo wakatarajia waimbe nyimbo ili wawafurahishe. Katika jina la Yesu, we are going through a lot in our nation, we are going through a lot in our families, we are going through a lot in our businesses, but still we shall not sing a song of our God among the slavery land. In the mighty name of Jesus. Waliwakejeli wakiwauliza Mungu wao yuko wapi. Hakuna jambo lililo mbaya, kwa sababu Yerusalemu inamaanisha ni majina mawili, Jeru and Salem, na Salem means peace. Kwa hivyo Jerusalem was a city of peace. Na wakikumbuka sasa they were in the city of slavery, wakakumbuka nyimbo, na maandiko inasema walikaa ni kama kuota wanaota, na wakiwa katika slavery, when they remembered Zion, the city of God, where there was a lot of peace, kulikuwa na kila kitu, hakukuwa na watesi, lakini sasa wanateswa, and they remember the city of God. Even as a church this day, we are remembering our churches, we are remembering our altars. Mahali ambapo tumekuwa tukienda, tunaenda kuhudumu, tunaenda kumtukuza Bwana, tunaenda kumwabudu Bwana, which is our Zion. Hatutaimba nyimbo za Mungu wetu tukiwa Babylon. Our God will do something that will amaze many, na ili kwamba turejee katika Zayuni yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo machache yaliyotendeka wakati ule, hawa wana wa Babylon waliwachukua mateka wana wa Israeli. Maana maandiko inasema waliwachinja, they slaughtered, hawakuwaua tu, but they slaughtered the men of Jerusalem. Wakafanya mambo mabaya, wakatenda mambo maovu kupitia kwa wale wana wa Israeli. But the Bible says wakati mmoja walikuwa confident their God, wakasema hawa watu wanaotukejeli, we shall not sing the song of our God, kwa sababu wimbo wa Mungu wetu unamaanisha sadaka, sadaka mbele za Mungu wetu ni sadaka mbele za Mungu wetu. Hatuwezi tukawaimbia watu ili kuwafurahisha. Some of us wanatuuliza, where is your God? Let us assure them that we have a mighty God in heaven, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Waliwafanyia mambo mabaya, wakawafanyia insults, wakawakejeli, wakiwaambia tuimbieni wimbo. Mpendwa wangu na mtazamaji wangu, na nyinyi wote mnaosikia sauti hii, nasema kwa jina la Yesu, hizo insult ambazo tumepitia katika season ambayo imepita, watu wasiookoka wanauliza kanisa liko wapi? Let us assure them we have a mighty God on our side, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. May I prophesy to you, we are coming back to our rightful possessions in the mighty name of Jesus. Wakati Mungu aliwakumbuka, we read in the book of Obadiah. When we read in the book of Obadiah, Obadiah has one verse. I have one chapter. When you read in the book of Obadiah, verse 17, the Bible says, "But upon Mount Zion shall be deliverance, And there shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possessions. Now, after many days, when people of God suffered, their God came to rescue them. And the Bible, when you read in the book of Obadiah verse 1, the Bible talks about a certain tribe called Edomites. Inaongea kuhusu Waedomu. Ningetaka kukukumbusha msikilizaji na mtazamaji ya kwamba Waedomu ni wana wa Esau. Esau alipopanda kwa milima ya Seiri, alienda akaoa watu wa mataifa. Na watoto kati ya wale aliwazaa, kijana mmoja akamuita Edomu. Na sasa wakakuwa taifa moja ambalo lilikuwa linaitwa Edomites, Waedomu. And the Bible says Waedomu wale walijijengea miji kwenye milima ambayo hakuna adui angeweza kuingia pale awashambulie. Lakini Bible inasema, ukisoma Biblia vizuri, wakati Babylons wanakuja kuchukua mateka watu wa Yerusalemu, Waedomu ndio waliowasaidia. Na kwa hivyo Obadia nabii ambaye ni minor prophet anapoongea concerning the children of Jerusalem, wale wana waliochinjwa pale Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alinenea Waedomu akasema ya kwamba kwa sababu walishirikiana, maana wana wa Yuda walikuwa wana wa Yakobo ambaye ni ndugu yake Esau, ambaye ni baba yao Waedomu. Badala wawasaidie wana wa Wayuda, Waedomu walisaidia maadui wa Yerusalemu na wa watu wa Mungu. May I assure you, my friend who is watching me live today, there are a lot of people you think they are your friends. Unafikiria wengine ni ndugu zako, unafikiria wengine ni jamii yako, lakini hawako upande wako. But tell them you have a mighty God on your side. There is God who cares about Jerusalem in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mungu anapokuja kunena na Edomu, anasema kupitia nabii Obadia ya kwamba abia wa Edomu, ingawaje wamejenga miji ambayo hakuna adui anaweza ingia, mimi kama Jehova I will destroy their walls, na nitawamaliza kama vile moto unamaliza mahali ukichoma uwanja, katika jina la Yesu. But the best message of today is this, that we are free, and we are free indeed. For the Bible says there shall come a time where there shall be deliverance upon Mount Zion, the city of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema sasa baada ya Yesu kuja katika Wahibrania ya kwamba tumeufikiria mlima Zayuni. In the book of Hebrews chapter 13 verse 22, we have come. Praise the name of the Lord. My brother, my sister, now you have come unto Mount Zion, the mountain of deliverance, the mountain of taking your possession. In the mighty name of Jesus, may you receive your possession. May you receive your possession. May you receive your possession. Biashara yako imekaa kwa utumwa, wa jamii yako imekaa kwa utumwa. May I declare upon your life that the season of your deliverance has come upon your life in the mighty name of Jesus. Bwana anaponena na watu wake, anawaahidi mambo mazuri, anawaambia ya kwamba upon Mount Zion, Obadiah my servant, tell my people, upon Mount Zion there shall be deliverance. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Upon your family there shall be deliverance. Upon your marriage there shall be deliverance. Upon your business there shall be deliverance. Upon our nation there shall be deliverance. We shall possess, the people of God, the church of Jesus Christ shall possess their possession in the mighty name of Jesus. May you receive your possession today. May you receive your possession today in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ninapoendelea kumaliza ujumbe wa leo, nitaje mambo manne Ambayo yanatendeka wakati Mungu amekuja kupigania watu wake na kuwatoa kwenye utumwa katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ni kwamba lazima apunish our enemy Babylonians, lazima awapinge wale Mababylon na wale wote walioshirikiana kutupiga maishani haya. Na ninasema kwa jina la Yesu, do not fear about your life. There is God on your side. He told Jehoshaphat that I am the one who fights. I am the one who fights. He shall fight for you. Atakupigania. Lazima ataondoa adui zako mbele za maisha yako in the mighty name of Jesus. That is your portion in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Number two, he shall release his people from captivity and bring them to their homeland. He shall bring you from your captivity. Either it is your business, hata kama ni jamii yako, hata kama ni ndoa yako, hata kama ni nini inatendeka. Our God shall bring you from your captivity and bring you to the rightful possession in the mighty name of Jesus. May you receive your rightful possession in Jesus' name. May you receive your rightful possession in Jesus' name. Number three, he will restore holiness unto Mount Zion. Atarejesha utakatifu katika mlima Zayuni, ili kwamba uwepo wake ukubalike mahali pale. Na tunaomba kwa jina la Yesu, Kenya yetu iliyo Zayuni yetu, jamii zetu zilizo Zayuni yetu, makanisa yetu yaliyo Zayuni yetu, Bwana arejeshe utakatifu kwa jina la Kristo Yesu, kwa jina la Kristo Yesu, kwa jina la Kristo Yesu. Na maandiko inasema ya mwisho kwamba he shall destroy Edomites with fire. It is good to understand, wakati kitu kimemalizwa na moto, kimemalizwa milele. Kuna shida unazoziona, kama vile Mungu aliambia wana wa Israeli walipokuwa wanavuka pale bahari ya Shamu, akawaambia msiogope. Musa akawaambia watu hawa, msiogope kwa neno la Bwana, ya kwamba watu hawa mnaowaona hamutawaona tena. Adui hawa watesi wenu mnaowaona hamutawaona tena. Korona hii tunayoiona kama itamaliza ulimwengu, kuna wakati unakuja kabla tumalize Pasaka next week, katika jina la Yesu, hiyo korona inayotangazwa kuna wakati hatutaisikia kwa jina la Yesu. Hiyo situation unapitia inatisha maisha yako, hiyo ugonjwa unapitia unatisha maisha yako, hiyo hali unapitia inatisha maisha yako. I declare by the word of God, as the servant of the Lord, kuna siku hautaiona, kuna siku hautaiona, kuna siku hautaiona. May you receive the grace of God. May you receive the grace of God upon your life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Our God is a mighty God. Our God is a powerful God. Our God is a mighty God. In the mighty name of Jesus. We are yet to finish our service. And before then we shall sing a song. Sorry for those who does not understand a Kikuyu song, but it sings about in the rivers of Babylon. They were singing. And we shall sing it in spirit. And then we shall pray for you and wind up our service in the name of Jesus. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ũhũre.
Asante kwa sababu ya kutusikia mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayerejesha mateka. Wewe ni Mungu unayewaponya mateka. Twakuinua maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na heshima. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu na twakuabudu. Adhuhuri ya leo twasema ni asante. Rejesha mtu kwa ibada hii. Bariki maisha ya mtu kwa ibada hii. Natangaza baraka kama mtumishi wako. Neema yako iwafikie watu wako. Jehova Mungu akuinue. Jehova Mungu akutende mema. Hakuna baba aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana. We give you all the glory in the mighty name of Jesus. Rama ya labada bashanda. Lese tamana mayale. Rentaya ramana mana masaya. Lord, we release the power of God upon this nation in the mighty name of Jesus. We give you all the glory, Lord, in the mighty name of Jesus. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Twakuita Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are a miracle worker. Ah, come and do a miracle, a miracle today. Ah, come and do a miracle, a miracle today. Destiny changer, destiny changer. You are a destiny changer. Oh, come and change a destiny, a destiny today. Come and change a destiny, a destiny today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. A miracle working God. Amen. Amen. Bwana Yesu awabariki sana na neema ya Mungu iwatoshe. Tutaendelea kuwaletea neno na tunaamini ya kwamba makanisa yetu yatafunguliwa. May the Lord bless you. May the Lord lift you. May the Lord give you grace. May the Lord anoint you.
May the Lord bless you throughout this week in the name of Jesus. Na niwakumbushe, wiki hii ni wiki ya Pasaka. Let us all believe God together as we come to our Passover, na tuamini ya kwamba kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, tunapokumbuka ni kwamba korona itakuwa inaenda kwa jina la Yesu. Akiwa msalabani alisema yote yamekwisha, na natangaza hata korona inafika mwisho kwa jina la Yesu. May the Lord bless you and may the grace of God be upon your life in Jesus' name. Amen.